Da, kweli haya maisha siwezi vumilia. Nimekosa nini mimi eh? Hadi naishi hivi? Kama uzuri ninao, ni watu wangapi wanaishi maisha mazuri tena wanafuraha na familia zao, hmm? Lakini mimi na huyu mwanaume kila siku taabu, kula tu ugali dagaa. Kama yeye ndio mvua wakati ni mkulima? Hapana, hakika usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Da, leo nimeamini majuto huja mwisho wa safari. Hapana, hacha niondoke zangu.
Mke wangu, mbona mabegi sasa hivi unataka kwenda wapi?
Nini?
Una mabegi unataka kwenda wapi?
Nimechoka. Nimechoka.
Umechoka?
Nimechoka ndio.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimechoka maisha haya. Nimechoka. Nimechoka naondoka zangu. Eh? Maisha ya kula ugali dagaa kila siku mimi siyawezi. Mara ishinde njaa, siyawezi mume wangu, siyawezi, siyawezi, nimechoka. Naondoka kwa mwanaume mwingine anayejua thamani yangu na sio wewe.
Mke wangu.
Nini?
Mke wangu, mke wangu. Unakosea unavyozungumza. Unanihukumu bure mke wangu. Naomba unisikilize kwanza, unavyoondoka unataka kwenda wapi? Eh? Kumbuka mimi kuishi mazingira kama haya sijapenda, ila ni Mungu ndio kapanga kwamba tupitie mambo kama haya. Pia kumbuka mimi nasali sana, ipo siku nitafanikiwa, tutaishi mazingira mazuri. Mke wangu, naomba nichukue mabegi tukajenge ndani kidogo.
Ukajenga na nani?
Na wewe mke wangu, wewe hapo.
Yupi? Eh, eh.
Kumbuka mimi kuishi maisha haya sijapenda mke wangu, ila Mungu ndo anapanga tupitie mazingira kama haya.
Mungu yupi? Eh?
Mungu aliumba mbingu na ardhi mke wangu tafadhali.
Mungu yupi unayemwomba wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie baba. Huyo Mungu unayemwomba, muombe akuletee mke ambaye ataweza kuishia maisha na kuyavumilia, lakini sio mimi. Toka. Wewe.
Tafadhali nakuomba. Naomba unisikilize, nisikilize mke wangu.
Niache.
Samanini jamani. Samanini jamani kwa kuingilia mazungumzo yenu. Nimeona si jambo la busara sana kupita bila kusema neno lolote.
Bila samahani.
Dadangu, samahani sana, lakini kuna sehemu unakosea na itabidi umuombe Mungu msamaha. Itabidi upige hata magoti umuombe Mungu msamaha. Mume wako yuko sahihi, hajakosea. Haya ni maisha tu na ni mitihani ambayo kila binadamu anapitia. Usimhukumu kwa kitu ambacho hajakosea yeye. Unaona? Mimi kitu ambacho nakuomba, kaa chini na mume wako. Naombeni muelekezane, muyajenge. Kuna sehemu labda atakuwa amekosea kivingine, lakini usimhukumu kwa sababu ya maisha ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu. Maisha yanabadilika, vitu vinabadilika. Kuna kesho na kesho kutwa. Ndio unamuacha sasa hivi, Unaenda kwa mtu ambaye labda utapata mwenye pesa zaidi yake. Lakini kumbuka hata neno la Mungu linasema kwamba pesa na dhahabu zote ni mali ya Mungu. Sasa kama pesa na dhahabu ni mali ya Mungu na hivi vitu vyote ni mali ya Mungu, kwa nini unamwacha huyu alafu uende kwa mtu mwingine mwenye pesa? Kaa na mume wako, endeleeni kuomba. Huyu Mungu ipo siku atasikia kilio chenu. Na dada yangu, mi naamini na kama sio naamini, najua kwamba hamna kitu ambacho kinaweza kikaondoa maumivu ambayo unayo moyoni kwa sababu ya hali ngumu ya mume wako, lakini utatafuta njia au utatafuta jinsi ya kuishi nao maumivu. Wakati mwingine inaweza kuwa kama ni ndoto, kwa sababu kila utakapoamka asubuhi kitakuwa ni kitu cha kwanza kufikiria, mpaka pale ambapo kitakuwa kitu cha pili kufikiria.